Tumerudi Masai Fungua Dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: wananchi tunajifunza nini kutokana na zoezi la bomoa bomoa?
Kuelekea mwishoni mwa mwaka 2015 na mwanzoni mpaka sasa hivi mwaka huu, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekumbwa na hataruki la bomoa bomoa. Naifahamu hiyo mzee, kwamba wakazi wa Dar es Salaam wamekumbwa na hataruki la bomoa bomoa kutokana na
Naifahamu na bado hai, niko hai naiona.
eh? Hiyo hii inatokana na uvamizi kwenye maeneo ambayo sio salama kwa makazi, si ndio Masai?
Eh, ndio.
Ndio maana leo tukaamua kuja na swali. Ni swali gani ambayo tumekuja nayo
Watanzania tumejifunza nini kutokana na hili zoezi linaloendelea sasa hivi la bomoa bomoa?
mpaka sasa hivi? Ni kweli kabisa. Na lakini kabla tujaingia za ndani na tukapata ufafanuzi zaidi kuhusu hii bomoa bomoa, labda ningewauliza nyinyi hapo hapa ujumbe wetu kwa siku ya leo kwenye Minibuzz, kuna mtu yote ambaye ameathirika kwa njia moja au nyingine kutokana na hili zoezi lote linaloendelea mpaka sasa hivi?
Mimi na rafiki yangu na yeye anaathirika na hili zoezi kwa sababu sasa hivi anahangaika kama ni.
Labda ningekuuliza wewe kijana, piga picha. Umesema hujaathirika moja kwa moja, lakini piga picha, wewe ndio yamekukumba huko katika sehemu kama ile, maisha yako yangekuwaje kwa wakati kama huu?
Napiga picha kama ni mimi na si kama ni mimi, na nahisi kwamba kulingana na vigezo ambavyo vinatakiwa kutoka hizi sehemu za mabonde, mahali nilipo nyumba yetu ni kwamba bado iko ndani ya zile mita 100.
Wewe huyo?
Mimi huyo.
Oh,
Na tunapozungumzia mabonde, ina maana tayari tumesikia sehemu zote za mabonde. Huku tulipo kuna sehemu kuna bonde, kuna mto unapita unaenda hadi Kibamba, huko mbele unapanuka unakuwa mkubwa, lakini hata kwetu umeshaanza kuonesha shida. Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba ni swala gumu mno na sio la kulipokea, yani silipokei kweli kirahisi, silipokei.
kirahisi. Okay. Basi kama kawaida yetu tunapenda kushirikiana na watu tofauti, si ndio?
Eh, ndio.
Ehe, na leo tunashirikiana na kina nani ili tupate ufafanuzi zaidi kwenye mada yetu?
Tunaenda kusikiliza kamishina wa ardhi akizungumzia hii maneno. Eh, ndio.
Okay, basi tuendeni kwenye Zamandani ili tupate mwanga zaidi kutokana na mada yetu ya leo.
Wakati wa kutoa leseni ya makazi au miliki ya nyumba, sisi hutoa kwa kuzingatia mchoro wa mipango miji au master plan ya mji. Kwa maana ndani ya huo mchoro kuna maeneo tayari yameshakuwa yameonyeshwa kwamba haya ni maeneo hatarishi, hili ni eneo la wazi, hili ni eneo kwa ajili ya michezo, hili ni eneo kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kila kitu. Kwa wakati tunamilikisha sasa, miongoni mwa vitu ambavyo huwa tunasisitiza mtu anayeomba kumilikisha alete ni huo mchoro wa mipango miji, na pindi akileta maombi yake pamoja na ule mchoro tutatumia sasa, kwa sababu wakati wa kupima kabla mchoro huja registration yake, that means kuna kitu ambacho kwenye jiografia ya kawaida kabisa watu hata mashuleni wanajifunza, kuna vitu tunaita majira ya nukta. Kwenye jiografia ya sekondari tunasema northings and eastings. Hizi ndizo ambazo tunazisajili kwenye beacon au mawe ya viwanja. Kwa hiyo kila jiwe linakuwa na zile namba zake, northings na eastings, northings na eastings. Kwa hiyo kwa kutumia zile sasa, zile ziko kwenye michoro ya mipango miji, kwa pembeni utaziona zile namba. Kwa hiyo tunachukua zile namba sasa, kabla hatujakumilikisha tuna plot mle kwenye master plan. Ikituonyesha umeangukia kwenye mto, basi hatutatoa hati. Maeneo ambayo sio sahihi kwa kweli, sisi tu NEMC na taasisi zingine za mazingira mara kwa mara zimekuwa zikitoa tahadhari kwa watu kujenga kwenye maeneo hayo. Kwanza hatapata document halali, hatutatoa kibali cha ujenzi, hatutatoa leseni ya makazi, na hata kwenye orodha hiyo unayoona Mzimuni humo, Magomeni humo pembeni, kuna orodha ambazo zinaonyesha miongoni mwa watu walioomba leseni za makazi wapo waliobomolewa, ambao wakati wa kuomba leseni za makazi sisi kama taasisi tumekataa kuwapatia kwa sababu maeneo aliyopo ni maeneo hatarishi.
Kwa maeneo ambayo yamepimwa na wahusika wamemilikishwa na wanahati, ni vyema wakafanya upekuzi katika daftari la msajili au tunaita official search, ambao wanalipa gharama kiasi, wanapatiwa taarifa kile kiwanja kiko kwa nani, na obvious kama kimemilikishwa lazima kiko sehemu ambayo ina kisheria imekubalika na serikali imepima na wanaweza wakajenga.
Baada ya ufafanuzi kutoka kwenye Zamandani, watu wengi tumeona kwamba wamekuwa wakilalamika na kuona kwamba hawajatendewa haki kutokana Na hii kubomolewa bomolewa, si ndio Masai?
Sana.
Kutokana na kubomolewa bomolewa, lakini bwana huyu mhandisi Bwana Baya kutoka katika Baraza la Mazingira alisema kwamba ili bonde la Msimbazi tangia mwaka 1979 lilitamkwa na kutangazwa kuwa ni bonde ambalo sio salama kuishi kwa wananchi na pia ni hatari, lakini watu wamekuwa wakilivamia hili bonde kama tulivyokuwa tumeona na kufanya hilo eneo kuwa ni makazi. Sasa sisi ambao labda hatukai maeneo hayo, ambao kama tulivyo hapo awali tulikuwa tunaongelea kwamba wengi wetu hapa hatujaathirika, tunajifunza nini au tunapaswa kujifunza nini kutokana na zoezi hili?
Usije ukajenga sehemu ambayo ni hatarishi, ambayo serikali imeshasema kwamba eneo hili halifai kwa ujenzi. Ndio hicho ambacho nilichojifunza mimi.
Nilichojifunza kwamba sio mpaka serikali iongee, mimi mwenyewe kwamba ile pesa yangu ni ili nione kwamba faida yake baadaye, inatakiwa nitafute sehemu ambayo iliyo salama, ambayo mimi naweza nikakaa nikadumu na nisisumbuliwe na mtu yeyote wala kitu chochote, kama wengine wanavyoenda wananunua sehemu tambarare zisizokuwa na mabonde na sehemu ambazo zenye mikondo ya maji.
Kaka pale una nyumba? Una nyumba?
Ndio.
Ndio.
Wewe kabla ya kujenga kuna vitu gani ambavyo ulizingatia? Kwa sababu inaonekana hawa watu waliokuwa wanakaa katika mabonde kuna vitu vingi ambavyo walikuwa hawajazingatia, ndio maana sasa hivi wanalalamika.
Hawajazingatia.
Mimi kabla ya kujenga nilipeleleza maeneo yale, ni maeneo salama, nikajua kwamba ina maana ni maeneo salama, nikatoka nikaenda mpaka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, akaniambia eneo lile halina tatizo. Ndio muuzaji pamoja na mimi tukakaa tukakubaliana, basi tukafanya biashara,
Ukajenga.
nikajenga.
Ulianza kujenga sawa. Pale wewe kwako pale kuna nani plot number?
Hapana,
Hamna kabisa.
sina.
Hujafuatilia kutoka hapo kwa serikali ya mitaa tu, kuna ile cheti ya makubaliano ya kuhusiana tu.
Ehe, na nikawa kila mwaka nalipa pale nani, napewa ile risiti ile, nalipia kwa kila mwaka.
Basi.
Kwa hiyo una uhakika kama ile sehemu unayokaa wewe ni salama kwa wewe kukaa?
Sio hatarishi.
Ina maana kwamba nimeambiwa kwamba ni salama, lakini sijajua kwa watu wa ardhi kwamba ina maana natakapokuja kufanya tathmini patakuwa ni sehemu ambayo ina maana sio salama au la.
Huku kwenye kutafuta kiwanja, wanake unajua nyumba sio kama mlingoti kusimika mahali au mlingoti wa bendera. Ni kitu ambacho kina process ndefu. Sasa kule kulikovunjwa, naamini kwamba mpaka ofisi za serikali za mitaa nyingine zimevunjiwa huko huko. Maofisi ya serikali za mitaa yamevunjwa huko huko. Hao ndio walioko wana kama kaka alivyosema kwamba amekwenda serikali za mitaa wakamthibitishia kwamba ni eneo salama. Pia na hao waliojaa katika maeneo hayo utakuta watu wenye majibu kama ya huyo. Kwa maana hiyo usimamizi wa sheria, tumeona hapa tumetangaziwa kwamba kuna sheria tangu mwaka 1979 kwamba maeneo ya bonde la Msimbazi si salama kwa makazi. Ni kweli. Lakini kama walishatangaza hivyo, je, usimamiaji wa hilo eneo kutoendelezwa ulikuwepo? Ina maana ni haukuwepo. Kwa sababu tangu 79 mpaka leo kama ni binti aliyezaliwa mpaka sasa hivi ana watoto.
Tumeshusha watu na tunaendelea na mada, lakini kwa uhalisia mamlaka husika Masai na pia waziri wa ardhi wenyewe wamesema wanasisitiza kwamba wataendelea na zoezi hili kwa kuwa ni muhimu kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kuepusha hii maafa ambayo yanatokea na manani, mvua ikinyesha watu wote inakuwa bata. Hiyo ndio tunakwepa na
Nilijua hiyo. Sasa nyinyi wananchi mnawachukuliaje watu ambao wanawalalamikia ama wanailalamikia serikali na mamlaka husika wanaoendelea na zoezi hili?
Angalau serikali ingewajulia kidogo wakapata hata sehemu ambayo ya kukaa.
Mara nyingi sisi tunapenda kuilalamikia serikali tu, lakini na sisi wenyewe tunatakiwa tuna msimamo. Kwa mfano, wewe umeenda kupanga kwenye nyumba, ile nyumba imevunjwa, mko karibia wapangaji 11. Ile nyumba itakapovunjwa, sio kwamba mwenye nyumba tu ndo atakayedai kwamba apate msaada, na wapangaji wanahitaji msaada. Je, tuangalie, je, serikali imejipanga kwa ajili ya hao watu ambao waliokuwa wamepanga mle au kwa ajili ya yule mwenye nyumba? Kwa sababu mpaka sasa hivi malalamiko yanayotoka Watu wanadai kwamba wengine wamevunjiwa kimakosa, hawakuambiwa muda sijui nini, lakini ukija ukaangalia kiundani kwamba wanaolalamika wengi ni wapangaji.
Vitu vilivyopangwa vilikuwa nyuma. Aliyopanga hivi wanasema kwamba hii serikali ya sasa. Hapana, hata serikali ya awamu ya pili haikupanga hali hii. Hii ya awamu ya kwanza, huu mpango wa Nyerere. Sehemu zote wanazobomoa mimi nazifahamu. Huu ni mpango wa Nyerere, ndio aliyoboresha vile, kwa sababu watu wake walikuwa wadogo,
Aha.
na amepanga namna ile viwepo hivyo vitu. Sasa watu wamezaidika. Serikali ya awamu ya pili na awamu ya tatu wameshindwa kuwazuia, wanavamia. Ndio kuvamia, maanake ni wizi. Ule ni wizi wa viwanja, kuvamia, na wasingevamia kwa sababu wamezidi. Nyerere hakuacha watu namna hii Dar es Salaam, na aliweza kupanga hivyo, na walikuwa wasikilivu, hawavamii popote, wanasema kitu mwiko.
Kwa hiyo wewe mzee unawachukuliaje? Kwamba umeongea maneno mengi ambayo ni mazuri na muhimu sana. Unastaki kuongea kwa niaba yako wewe, lakini wewe unawachukuliaje sasa wanaolalamika?
Sasa wao wanalalamika, kama nilivyosema, mambo yamezidi, basi serikali wasamehe,
Iwaache kwa hiyo, wasamehe kuwaacha hapo hapo.
kuwapatia fungu kama alivyosema huyu bwana, kwa sababu ile nyumba wanayoingilia ina wapangaji wao, wanapanga mafungu ya yule mhalifu. Mhalifu maanake ni mwenye nyumba ndio aliyokwenda kuvamia pale. Wale wapangaji wamekuja tu, ndio maana watu wanalalamika, wanakuwa hoi kabisa.
Ndio. Sasa labda tuulize tu swali yetu ya mwisho kwamba mheshimiwa pale nyuma, una ushauri gani kwa serikali pamoja na hawa watu?
Mimi ninachoshauri ni kwamba tu serikali izidi kutupa changamoto ya kuweza kutuelimisha zaidi ili kusudi tuweze kuelewa zaidi kwamba ina maana ukitaka kutafuta eneo ambalo eneo hili ni salama kwa kuishi, ina maana watupe elimu hiyo ili tuzidi kuelimika, ili kusudi tusije tukaingia katika haya majanga ambayo yanatukuta wenzetu sasa hivi.
Kule kaka pale hajaongea kule.
Kama sasa hivi vilipo kuna sehemu ambazo zinajua ni sehemu ambazo hatarishi kwa binadamu, wangeziweka labda alama kujulisha kwamba hizi sehemu sio halali kwa maisha ya binadamu.
Hii bomoa bomoa ambayo ipo sasa ni matokeo ya serikali kutofanya kazi vizuri. Sasa wavunje hizo nyumba, lakini serikali ifanye kazi, iwe rafiki na wananchi, ili angalau hata ni maeneo hayo ya usajili wa mtu anataka kusajili kiwanja chake, isiwe process ndefu kama vile mtu unataka kuinunua Dar es Salaam.
Lakini kama kutakuwa na nyumba sehemu labda, kwa sababu Tanzania bado ina ardhi kubwa, wanaweza wakatafuta sehemu wakaweka nyumba za bei rahisi, watu wakawekewa makazi pale wakaishi.
Nina baadhi ya taarifa kwamba watu walishawahi kupewa viwanja Mabwepande ambao wengi wanahusu kule, na ndugu yangu mmoja alishawahi kutolewa Shimo la Udongo huko akapelekwa mahali Soweto huko Kigamboni, walishapewa, lakini wakati akiwa yuko kule alikuwa bado ile nyumba ipo na anakaa, na wamebomoa sasa rasmi, wakati ana nyumba kule amelalamika. Kwa hiyo mimi ambacho nakiona kwamba pia na wananchi wao ni wabishi hasa wengi, kwa sababu walipewa viwanja huku, wamemuuzia tajiri fulani tu, ameuzi viwanja vingi sana lakini sasa hana pa kwenda tena.
Kashauza kiwanja huko.
Kwa hiyo hilo swala lipo.
Masai, wewe umejifunza nini kutokana na mazungumzo ya hapa na wananchi pia wamesemaje?
Mimi nijifunza kama kuna teknolojia yoyote ambayo inaweza kufanyika kuweza kubeba kiwanja kuhamisha, nihamishe, kwa sababu pale sina amani tena.
Kwa hiyo ndio ulichojifunza baada ya kuongea kote.
Nijifunza kwamba sinunui tena bila kuyafuatilia fuatilia ile kuchomeka ile beacon wanaita beacon, si beacon ile ya serikali, kiwanja ipimwe ijulikane kama hapa ilikuwa ni mradi ya serikali inataka kuja kuanzishwa ama kunataka kujengwa labda kituo ama hospitali ama kituo ya bosili.
Sio unaenda kujenga juu ya daraja ama kituo, unajenga kwenye kituo ya polisi.
Lakini sisi Watanzania tumezoea njia za hivi sana.
Constant.
Tunailalamikia serikali, tunailalamikia serikali, lakini sisi wenyewe inabidi tuwe makini. Unajua kabisa ile sehemu sio sahihi, lakini bado unaenda kujenga. Kwa hiyo tusilalamikie sana serikali, sisi wenyewe inabidi tukae sehemu yetu na tutimize wajibu wetu, si ndio?
Hapa kwa kasi tu. Sasa hivi hapa kasi hakuna shortcut tena.
Sawa Masai, Kuna watu wengine wangependa kujibu nao kutoa hoja zao, wafanyeje?
Tupeni hoja yako kwenye ukurasa wetu hapo wa Facebook. Hapo unaandika kama na wewe unigusa na hii bomoa bomoa, ama na wewe ulifanya kama vile nilifanya, tuandikie hapo, usiogope.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Andika tu.
Sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya